Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Makubaliano hayo yamefanyika katika makao makuu ya JKT wilayani Chamwino mkoani Dodoma kwa pande mbili kutiliana saini kwa ishara ya kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo, ambapo Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Bwana Gerald Kusaya amesema ili kufikia dhamira kuu, maeneo mahususi ikiwemo teknolojia bora ya uzalishaji wa mazao yamepewa kipaumbele.
Eneo lingine la ushirikiano ni kuhamasisha mbinu na teknolojia za kilimo kama nilivyosema, ambapo ni kilimo himilivu. Kilimo himilivu maana yake tunataka kuangalia kwamba unapokuwa sasa unaangalia hiki kilimo, lazima uangalie kwamba tunataka sasa kilimo kama tunajikita katika swala zima la umwagiliaji, tunataka kwanza tuangalie namna gani ambapo tutakuwa na mbegu bora, matumizi na pia ya maji, tutumie maji kidogo ili tuwe na nini, tuangalie swala zima la kuzalisha zaidi tukiwa tumelenga kwenye swala zima la tija. JKT tunaweza kuwa na eneo dogo tu, lakini pia ile eneo dogo tukaweza kulitumia vizuri kwa ushauri wa sisi wataalamu wa kilimo, ili siku ya siku sasa tukazalisha kwa tija zaidi katika lile eneo moja dogo tulilonalo. Lakini zaidi ndio maana hapa mwanzoni mkuu wa JKT amesema ya kwamba nimekuwa nikitembea huko mashambani. Ni kweli ndugu zangu, mashambani natembea, wakati mwingine na mimi natembea kwenye makambi ya JKT hapa, wakati mwingine nakuwa sio ziara rasmi, wakati mwingine hata mbunge simwambii, lakini lengo ni nini? Nataka tuone namna gani tunaweza tukafanya vizuri.
Awali akimkaribisha Katibu Mkuu kuzungumza na waandishi wa habari pamoja na maofisa wa jeshi waliohudhuria katika hafla hiyo, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Tanzania Meja Jenerali Charles Mbuge amesema.
Hata hivyo, tayari Jeshi la Kujenga Taifa lilishaanzisha kilimo mkakati tangu msimu wa kilimo 2019 na 2020 katika mazao ya biashara na chakula kama vile mahindi, mpunga na maharage, na sasa tunaendelea katika msimu wa 2021 na kilimo cha kimkakati cha umwagiliaji huko Chita kwa kutumia fedha za ndani. Swala hili linaendelea sanjari na ujenzi wa maghala, japo zipo changamoto zinazotukabili sisi kama Jeshi la Kujenga Taifa za ukosefu wa fedha za uendeshaji ujenzi huo. Aidha, kupitia ushirikiano huu naamini Mheshimiwa Katibu Mkuu utaweza kusaidia fedha ili kukamilisha azima ya Jeshi la Kujenga Taifa kuwa na maghala kila kikosi chini ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Katika taarifa iliyosomwa na Kanali Hassan Mabena ambaye ni kaimu mkuu wa tawi la utawala JKT na pia mwenyekiti wa kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi, ilibainisha baadhi ya vikwazo katika eneo la kilimo.
Lakini hiyo changamoto tumeanza kuitatua kwa kuanzisha skimu ya umwagiliaji, lakini pia vile vile kuna mikoa, kuna vikosi vingine kama 835 Mgambo, 833 Oljoro, 823 Msange, huko kote tayari tumeshaanza mpango wa kuweza kufanya tathmini ili kuona gharama zake za kuweza kuanzisha mifumo ya umwagiliaji mingine kwa njia ya mabwawa na vikosi vingine ambako inapita mito mikubwa. Eneo jingine ni upungufu wa wataalamu wa kilimo, mifugo pamoja na uvuvi kama nilivyosema. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, naona umekuja na jopo lako hapa pia tutahitaji sana kutoka kwenu, mbali na wataalamu wetu, lakini sisi hata wale wataalamu ambao wanaweza wakawa wanakuja kuweza kushirikiana na sisi ili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika hilo eneo.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.